Tuombe tunapoanza kipindi hiki. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupenda mimi na msikilizaji na yote anayesikia. Tunakusihi uwe pamoja nasi ukatutie moyo. Tunaomba kwa Yesu Kristo, amen. Somo ambalo nahitaji tushiriki mimi na wewe mpendwa msikilizaji ni somo linalosema bonde la machozi. Bonde la machozi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 84 aya ya 5 na ya 6 inasema hivi: heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, kwa njia ziendazo Sayuni zimo, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake, wakipita kati ya bonde la vilio. Ulifanya kuwa chemichemi, naam, mvua ya vuli ulivika baraka. Kitabu hiki Mfalme Daudi anapoandika alikuwa anaandika wakipita katika bonde la vilio. Somo hili linaitwa bonde la machozi. Unaweza ukaliita pia bonde la Bokimu, unaweza ukaliita pia bonde kavu, unaweza kuliita pia bonde la mateso, bonde la machozi, bonde la vilio. Kulikuwa na katika Israeli ya kale, napokurudisha nyuma mpenzi msikilizaji na mtazamaji, napokurudisha nyuma, kulikuwa na miji 16 ya makimbilio katika Israeli ya kale. Wakati Yoshua na Musa wanawaambia wana wa Israeli, waliwaambia waweke miji ya makimbilio ambayo mtu akiua bila kusudia, ili awe salama, ilibidi akimbie katika miji hiyo, na akishafika katika hiyo miji hana ruhusa ya kuuawa. Na kwa hivyo mtu yoyote alivyokuwa akipita akiua bila kusudia, alikuwa anafanya kila anachoweza kukimbia katika miji hiyo. Kutoka Yerusalemu kukimbia katika mji ulio karibu kulikuwa na njia kubwa, na kwa kweli hii njia pana na barabara pana, ukipita katika njia ile ulikuwa ina mzunguko mkubwa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakamatwa kabla hawajafika, na kwa hivyo maisha yao yalikuwa yanakufa, kwa sababu ilikuwa ni ruhusa pia ya kwamba ukiua kwa upanga unapaswa kuua kwa upanga, kuuawa kwa upanga. Kwa hiyo kulikuwa na njia shortcut, njia ambayo ukipita unapita katika bonde, bonde ambalo lilikuwa bonde lenye miiba, bonde ambalo lilikuwa lina wanyama wakali, nyoka na wanyama wengine wakali, bonde ambalo lilikuwa halina maji, ni bonde ambalo lilikuwa linaitwa bonde la vilio, kwa sababu unapoua na unapokimbia hakuna maandalizi, kwa sababu unakimbia kifo. Kwa hiyo hauna muda wa kujipanga, maana umeua bila kukusudia. Kwa hiyo kuna mtu anakufukuza nyuma na anapokupeleka anakupeleka. Kwa hiyo watu walikuwa wanakimbia bila maandalizi na wanahitaji maji. Kwa hivyo kwa hakika ni kwamba wengi walikuwa wanafia pale katika lile bonde kwa kiu, aidha kwa wanyama wakali, lakini wako waliokuwa wanachomoza kufanikiwa kufika katika mji wa makimbilio, na wanapofanikiwa kufika wanafika kwa machozi. Daudi anaandika anasema, wakipita katika bonde la vilio. Lakini pia katika Israeli ya kale kulikuwa na chupa za kuhifadhia machozi. Chupa za kuhifadhia machozi ni chupa ambazo kulikuwa na maaskari. Wakati wanajeshi wa Israeli wanapoenda vitani katika Israeli, katika Agano la Kale, walikuwa wanaagana na wake zao. Wanapoagana na wake zao, walikuwa kuna chupa, mwanamke anachukua chupa ya kuhifadhia machozi, na anapochukua ile chupa ya kuhifadhia machozi anaiweka, wanaagana na mume wake anapoenda vitani, na anaenda vitani. Ile chupa yule mwanamke alikuwa anachukua ile chupa ya kuhifadhia machozi, anaanza kulia, na kila anapokuwa analia, anaweka machozi yake kwenye ile chupa ya kuhifadhia machozi. Bonde la vilio, bonde la machozi. Anapokuwa analia vile, kuna mambo mawili yatatokea. Wakati vita imeisha, au mume wake amekufa kabla ya vita, taarifa zinapokuja, amepata habari ya msiba kwamba mume wake amekufa katika vita, alikuwa anatoboa ile chupa pale juu na anaiweka mahali fulani, anaanza maombolezo. Kwa hiyo yale machozi yanayeyuka, na siku machozi yameisha, anamaliza kumuombolezea mume wake. Lakini ikitokea vita imeisha, mume wake amerudi salama nyumbani, anapokuwa amerudi ndipo ambapo wanapofika baada ya kubusiana, mwanamke anachukua ile chupa ya kuhifadhia machozi aliyokuwa analia, anamuonesha mume wake, akimaanisha vitu viwili.
Moja, alikuwa anaonesha alilia kumuombea. Alilia kumuombea mume wake na alimuombea kwa machozi, na ushahidi ni hii chupa. Na akaitunza, anaitunza, na siku hiyo anatoba. Lakini kama ikitokea kwamba mume wake, jambo lingine ambalo lilikuwa linamaanisha ni kwamba nilikuwa nimekumisi, chupa za kuhifadhia machozi. Leo katika somo la leo nahitaji kuletea aina 8 za machozi. Kuna machozi ya namna mbalimbali, lakini nahitaji tu kuletea aina 8 za machozi. Aina 8 za machozi. Machozi ya kwanza ni machozi ya kihisia. Najua unaweza ukawa hujapitiwa, lakini kiukweli wako wanaume na wanawake wamelia machozi ya kihisia. Wamelia machozi ya kihisia na kwa kweli machozi ya kihisia ni yale ya maumivu katika akili, katika ubongo, katika hisia. Mtu analia machozi kwa kuachwa. Mtu analia machozi kwa kuachwa. Analia machozi kwa kuachwa na mwenzi wake aliyempenda. Tumeona watu wengi wakilia na wengine mpaka wakiua, wakijitoa uhai. Ana maumivu ya ndani. Machozi ya kwanza. Machozi ya pili inayoleta kwako ni machozi ya majuto. Machozi ya majuto. Hapa ndipo ambapo Biblia inahitimisha katika machozi haya, inasema watalia na kusaga meno. Ni wale walioambiwa habari za wokovu. Hao walipoambiwa wakakataa kusikia, lakini walijua baadaye matokeo yanatokea, wanapata machozi, wanalia machozi ya majuto. Lakini pia kuna binti mmoja ameambiwa hebu soma, alafu anakataa kusoma, anapata mimba, anapata ukimwi, analia machozi ya majuto. Unaweza kuwa sio wewe, lakini kuna mmoja mtu fulani anayenisikiliza amekumbwa na machozi ya majuto. Lakini machozi ya sita ni machozi ya msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unalia na kuondoa watu wengi leo. Tumeshuhudia watu ambao wana madeni. Watu wana madeni wamepata msongo wa mawazo. Tumeshuhudia watu ambao wamesumbuliwa katika ndoa, wamepata msongo wa mawazo. Mtu fulani, nikupe kisa hiki uone namna ambavyo msongo wa mawazo unaliza watu. Mwaka 2017 katika mji wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda vijijini, kuna kijiji kimoja alitokea jamaa mmoja na familia yake. Mwaka 2016 kulikuwa na njaa kubwa sana. Mwaka 2017 njaa ikafululiza, hakuna mvua, na ni miaka miwili, na sasa hawa ni watu wa vijijini, na kwa kweli wale watu, yeye na familia yake wanategemea vibarua katika shamba, lakini miaka miwili mfululizo hakuna mvua. Siku moja mwanaume amemaliza mwaka mzima na vitoto, na unajua watu maskini wengi wanazaa haraka, wana watoto wengi, kwa hivyo ana watoto na kwa kweli atawahudumiaje? Na amemaliza mwaka na unatakiwa uishe huu ndipo walime tena apate mavuno. Siku moja, kwa kufupisha, najaribu kueleza machozi ya msongo wa mawazo. Ukiwa muda mwingine hajakukuta, unaweza ukaona ya kwamba ni mzaa, lakini kiukweli kuna shida wenzako wanapitia. Msongo wa mawazo. Jamaa huyu na mke wake siku moja akaamka, amechoka, anafikiria, akaamka akakaa kwenye nyumba, akaegemea kwenye nyumba ukutani na vile vitu tunaita vigoda, akakaa pale, anawaza atailishaje familia na bado mwaka miwili mbele. Na mke wake wanajadiliana, wakakubaliana kwamba ngoja yeye aondoke aende kutafuta chakula, angalau vibarua huko na huko, aende kutafuta vibarua. Na katika kwenda akaenda yule baba na alivyo yule mama akaenda, baba akakaa. Mama akaenda kila anakokwenda, maana kijijini wanategemea vibarua na hakuna mvua, kwa hiyo hakuna shamba, na huo mwaka umeisha. Ilipofika muda fulani kama saa 3, mzee yule akapata wazo, akusanya watoto wake. Najaribu kueleza uone msongo wa mawazo, machozi ya msongo wa mawazo. Akusanya watoto wake, na alivyowakusanya akawaweka mahali fulani, akaenda akawasha moto na kuni nyingi sana, akaleta sufuria. Kule kanda ya ziwa sasa mkoa Mara wanaweza kujua wanaosikia ninavyozungumza. Katika kupika viazi, huwa tunapika viazi Tunaweka tena juu na tunatafuta majani, aidha yanaweza kuwa ya miogo, yanaweza kuwa ya mahindi, tunaweka na jiwe juu. Na akafanya hivyo hivyo, kapika sufuria hivyo. Na watoto walipoona moto, hawajala siku mbili kavu, walipoona moto wakazunguka yale mafiga ya nje, wakazunguka wale watoto, na walipozunguka basi wakaanza kucheza. Walikuwa wamenyong'onyea siku mbili hawajala chakula, na kwa kweli nguvu zikaja, wakawasha moto, akainjika yule mzee wa watu, akawaambia sharti moja: kwanza msifunue, kwa sababu mkifunua mnaweza mkaungua. Kazi yenu ni moja, ni kuchochea mpaka mama yenu aje aepue awapakulie. Watoto mawazo yao yote yakaishia pale, na kwa kweli waligawana, mwingine huku, mwingine huku, mwingine kule, na wengine, na nyimbo zikaanza. Ni kazi yao ni kuchochea. Wakachochea na mzee akatoka. Baada ya kufika saa 4 hivi, mama ametafuta kazi huko zimekosa, ameamua aje tu nyumbani afanyeje. Anapokuwa anakaribia nyumbani, anaona moshi. Anapouona moshi unakuja au karibu na nyumbani, akaanza kupata shauku. Mume wangu nimwacha nyumbani, amepata nini? Mbona kama kuna moshi nyumbani, kana kwamba anapika, kinapikwa kitu. Akaja akiwa na shauku ya kuona. Alipokaribia, watoto wakaanza wanakimbia. Walivyomuona watoto wanaanza mama. Ni kweli watoto wanafanyaga mama, wanampokea mama, lakini kiukweli wao wanampokea wakiwa wanajua ana kitu, lakini muda huu wanampokea kwa sababu kuna kitu kinapikwa, kwa hiyo awai awapakulie. Na alipofika anaona kwenye mafiga pale nje kuna kitu kinapikwa, lakini kwa kuangalia sufuria zilivyowekwa ni kama ni viazi. Akauliza swali watoto waliomkimbilia, mnapika nini? Baba hatujui, baba amesema tuchochee alafu ukija utupakulie, na tumeshachochea muda mrefu, njoo utupakulie. Akaja akiwa na shauku kubwa, mama wa watu akaingia, akatoa juu haraka haraka, akaepua, ila anavyoangalia anaona ni kokoto, ni kokoto. Watoto wanashangaa, kumbe muda wote ule walichochea kokoto. Mama akapata shida, anamfahamu vizuri mume wake, hiki kitu hakijaitokea, ni kokoto ndizo zinazochemshwa. Kwa nini mume huyu amekuwaje? Akaanza kupata na shida na shauku, anakimbia ndani, anaita mume wake na mume wake haonekani. Akaamua kuzunguka na kupiga yowe. Anapozunguka nyuma ya nyumba, ndipo anaona kwenye mwembe mkubwa kuna mume wake amening'inia, alishajinyonga, ameshakata kamba, ameshakufa. Mzee alipata shida katika maisha yake, namna gani atalisha watoto hawa, atawahudumiaje? Na akaona kana kwamba ameshindwa kuhudumia watoto wake na familia yake, na akapata msongo. Msongo ukamgandamiza, ukagandamiza fikra zake, mpaka ikafika hatua akaona suluhisho ni kujitoa uhai, suluhisho ni kujinyonga, msongo wa mawazo. Kwa hiyo ninakwambia mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama wewe bado hajakututa, shukuru Mungu. Lakini wako wanaume na wanawake wanapitia msongo wa mawazo, wanapitia shida kubwa. Inaweza kuwa ya kifamilia, inaweza kuwa ya uchumi, inaweza kuwa maisha magumu, vyovyote inavyoweza kuwa, lakini machozi haya ni machozi ya tatu ni msongo wa mawazo. Chozi ya nne ni machozi ya kukata tamaa, kukata tamaa. Chozi ya tano ni machozi ya maisha magumu. Haya ni machozi yanaliza watu wengi leo, machozi. Lakini machozi ya sita ni machozi ya magonjwa. Pale ambapo mtu alikuwa na nafasi nzuri, alikuwa anahudumia familia yake, wanakula, wanavaa, watoto wanashiba, lakini leo heti amekatwa miguu, ni kilema. Leo ameparalyze, anapoona anabaki analia. Analia kwa nini? Magonjwa. Ana magonjwa na anapata shida. Machozi ya saba ni machozi ya kifo. Hapa ndipo unamuona kila mwanaume ambaye huwa ni mgumu kulia, analia. Ni kwa sababu ya kifo. Kifo hakina huruma, ni kifo ambacho kinaondoa ubabe wa kila mwenye nguvu, akijali pesa, akijali umri, akijali kitu chochote. Ni yanapofika unaliona chozi la mwanaume na mwanamke, machozi ya kifo. Lakini kuna machozi ya nane, machozi ya furaha. Machozi ya furaha yanaweza kuwa umekutana na mtu ambaye ni miaka mingi na umekutana mkakumbatiana kwa furaha mpaka ukatoa machozi. Machozi ya furaha ni yale ambapo unatendewa kitu, unapata kitu usichotegemea, kitu ambacho kwa kweli unafurahi mpaka unatoa machozi. Haya ndiyo machozi ambayo tutalia mara ya mwisho.
Machozi ya furaha. Unapopitia machozi hayo, sio wewe peke yako, sio wewe peke yako. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 56, Zaburi ya 56, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 56 fungu la 8. Unapopitia hayo, sio wewe peke yako. Zaburi ya 56 fungu la 8 linasema, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 56 fungu la 8, nafika, nasema, umehesabu kutangatanga kwangu. Narudia, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, ayamo katika kitabu chako? Sio wewe peke yako unapopitia machozi haya. Mfalme Daudi alipitia machozi mbalimbali na akasema, kwa sababu katika Israeli ya kale nimekwambia kulikuwa na chupa za kuhifadhia machozi, na wakati akilia aliwahi kuwa analia anahifadhi machozi. Kwa hiyo anamwambia Mungu, hata wewe tulivyokuwa tunahifadhi haya machozi kwenye chupa zetu, je, huko mbinguni hakuna machozi yangu kwenye kumbukumbu ya machozi yangu hapo mbinguni? Hebu yaangalie yale machozi na ujibu maombi yangu. Nikupe machache ambayo Daudi alipitia. Daudi alipitia machozi mengi sana. Daudi alipitia mengi mengi sana. Miaka 15 akiwa mkimbizi katika nchi yake baada ya kumuua Goliath. Mfalme Sauli anamkimbiza na anakuwa mkimbizi katika nchi yake, analala mapangoni miaka 15. Hayo ni machozi aliyokuwa analia. Lakini kama itoshi, yako mengi. Moja kubwa ambalo Daudi limemuhuzunisha ni pale watoto wake wanapoingia kwenye shida. Amnon anambaka Tamari, machozi, anapitia machozi. Lakini Absalomu anamuua Amnon, anapitia machozi. Lakini zaidi, kubwa zaidi, ni pale ambapo Absalomu anapomsaliti, anampindua baba yake, anataka kumuua baba yake, lakini Mungu akaepusha, bado akalala na wake zake. Hayo ni machozi yaliyofanya Daudi alie. Yako mengi, lakini pia sio wewe peke yako unapopitia hayo machozi.